Kitu kingine, mashabiki zangu mashosti, kuna kitu nataka niwashauri baadhi ya wanawake. Ndugu zangu, katika haya mapenzi kuna mambo mengi. Ukiona unapendana na mwanaume, huyo mwanaume kila wakati yeye ndo anakulilia shida, hana mapenzi na wewe. Sometime anakupigia, unaweza ukampigia simu ukamuuliza, baby uko wapi? Ah, mimi nakwambia nina stress hapa, niko mbali, kwanza nimekosa hata airtime, nimekosa hata data, sijui nini. Kuwa mbali na huyo mwanaume, hana mapenzi. Sababu mwanaume ni kiongozi wa familia, hata akija kukuchumbia anajua kabisa mimi nakwenda kuchumbia huyu mwanamke, lazima atanitegemea. I'm telling you. Sa ukiona mwanaume ndo anakaa na kuomba wewe hela, mwanaume ndo anakaa na kupiga mikuki, akiwa na njaa anakuambia baby nina njaa. Mwanaume anakuwa kwanza hivi nadaiwa nyumba. Mwanaume kila kadogo anakuwa, yani wewe kila ukikutana naye anakuhadisia shida zake. Hata wewe anajua mapenzi ya design gani. That man is nothing. That is not the man. It's not responsibility. Even if he can give you the babies, he doesn't know how to care their family. He just love their self. He care about their self, not about you. Sasa kwa hiyo ukiona kuna mwanaume kama huyo, leave him alone. He doesn't have love. He just pretend he need your support. He need your money. Guys, sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kuja kuhudumia wanaume. Tuliumbwa si tuhudumiwe na wanaume, sababu wanaume ni viongozi. Sisi tulitoka kwenye ubavu wao. Ukiona tu mwanaume anakupiga piga shida, kila ukimpigia simu anakulilia, achana naye, sio lazima kuwa naye. Wameshushwa kwa vitabu. Chaguo unayemtaka. Kikubwa kujiamini. Mwanamke nyota na bahati. Ndugu zangu, kujiamini sio uzuri, sababu uzuri, kuna watu wanazwenga na uzuri wao, hawana hata kuambia hello how are you. Watu na nyota zao mjini. Ndugu zangu, ukiwa unajiamini usimpi mwanaume hela, haihusu. Una